Mimi naitwa Saleh Juma Saidi, ni mkazi wa Madungu. Nimeshukuru kwa uwezo wa Mungu na Mtume na TAMWA katika vikao vyao walivyotuhamasisha, tumefikia tamati juzi tarehe 9 mwezi wa 6. Huyu mtuhumiwa ambaye alinifanyia kitendo hicho kibaya cha mwanangu amefungwa miaka 24. Moja katika mafunzo waliotupa sisi ni kutuhamasisha, kutuita kwenye semina, tukaonana na waandishi, tukaonana na mahakimu, tukaonana na kwa kweli na viongozi wengi. Wametupa taaluma kwamba jamani, kesi hii huwa saa nyingine inachukua muda mrefu, na ni kweli imechukua muda mrefu kwa sababu nitoka mwezi wa 3 mpaka hukumu imetoka juzi tarehe 9 mwezi wa 6. Sasa hapo katikati kwenye miezi miwili mitatu, kama sio kuhamasishwa na TAMWA, tungekuwa na sisi tumeshakata tamaa, tukaona basi Mwenyezi Mungu amejalia kwamba tumepata mwangaza sana, kwa sababu mambo mengi yanavyotokezea haya watu wengi huwa tunayamalizia huko huko uraiani, mara unaambua hayo. Lakini kwa kweli TAMWA ninashukuru kwamba wametuhamasisha na tumekuja kwao kwa vile wanatujali na wanafuatilia swala hili, wameweza kutugaia nauli ya kutoka hapa kwa ofisini kwao Mkanjuni mpaka hata kama mtu anakaa Konde, anakaa mwingine anakaa Muambe. Kwa kweli wametuhamasisha vizuri sana, na sio mimi tu, kuna wenzangu mpaka leo bado TAMWA wanafuatilia, je, hizi kesi zao zinakwendaje? Kwa sababu changamoto ziliopo, kesi zinapoanzia polisi mpaka zikafika mahakamani, kama ingekuwa hakuna hichi kifaa cha TAMWA, basi ingekuwa kesi ni mara moja tu zinakwisha. Lakini tunamshukuru Allah na tunashukuru mafanikio ya TAMWA kwa kutupa mwongozo, kwa sababu unapokwenda mahakamani wenzetu ambao wanafanya kosa kama lile wanaingiziwa wakili. Lakini mimi binafsi kwa kweli ninaishukuru sana TAMWA kwa sababu sina wakili, sina pesa za kumuingiza wakili, kwa sababu wakili ni msomi na anataka pesa tena sio kidogo. Kwa hiyo TAMWA tunaishukuru sana. Mimi kwa upande wangu na familia yangu tunaishukuru sana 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 TAMWA, na tunaomba Mwenyezi Mungu ajalie kama pana kifungu chochote serikalini basi wawaingizie ili watuhamasishe zaidi, kwa sababu hizi kesi ziko nyingi. Kila siku tunasikiliza mawio, tunaona matokeo yapo, na Mwenyezi Mungu amejalia wakati huyu amepata hukumu hii, basi inshallah TAMWA isiache kutuhamasisha sisi wanyonge, kwa sababu walio wengi wanakuwa huwa wanakata tamaa mapema. Pamoja na tukio hili liliponipata, basi kwa kweli nilikuwa nimetaka kuchukua uamuzi ambao kama sio TAMWA basi saizi mimi ningekuwa nimeshaipoteza familia yangu. Aidha mimi ningekuwa nimeshafungwa miaka niliyokuwa sijui, au ningekuwa nimepata bahati ya kutoroka katika kisiwa hichi nikaelemea nilipokuwa sikujui, pengine bara au wapi, basi ningekuwa saizi aidha wa mawili yangekuwa yule mwenzangu aliyenifanyia kitendo kile, mawili alikuwa yamekuwa, kwa sababu mimi huwa natembea na kisu na nilikuwa nimepata jazba moja kubwa sana kwa kufanyiwa kitendo kama hichi. Lakini ninaishukuru TAMWA mpaka hivi sasa imetupa ushauri na saha, na tunaiomba TAMWA isikate tamaa, yani isirudi nyuma, iendelee kutupa nasaha hizi hizi, mnaona, pamoja na wale wahanga, kwa sababu kwa kweli mtoto wangu alipopata zile nasaha, mimi juzi ilipotoka hukumu, mtoto wangu nimemwambia sasa yule amefungwa, lakini sasa ukija ukirudia wewe utafungwa wewe. Lakini uongo, TAMWA wamewapa nasaha za hali ya juu kwa kweli. Tunawashukuru sana sana sana, mimi nawashukuru sana pamoja na familia yangu yote.